Huyu Linda amefungwa.
Linda ndiye amefungwa. Amefungwa na huyu mzee. Hata mzee mwenyewe akai kama ni mtu wa mandawa, lakini ni mtu wa mandawa makubwa. Nataka tuniulize huyu mzee. Ni haswa ya kushikia msichana mandawa ilikuwa ni ngani?
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
My people, manze, daktari amefika na tunashukuru sana manze. So kuna Linda hapa pia alikuwa amesuggest niite daktari. Kwa hiyo call yake time alikuwa ananitafuta nilikuwa nimemgusia kuhusu daktari, na venye show imeisha ilikuwa last time hapa ameniambia niite daktari. Na pia Eddie na Sam, si kuna mko mnataka pia daktari afanye ma 1 2 1 2, si ndio?
Yes, daktari tumeshukuru amefika. Waje tutumai kwamba atafanya kazi yake anaijua vyema. Yeah.
Au sio Eddie?
Hivyo tu tumekawia sana lakini tunashukuru ameitikia wito na amefika. Tunaamini kazi itafanyika vizuri.
Kweli kweli. Sasa daktari, habari yako?
Nzuri sana Oscario.
Maisha inakupeleka aje? Imekuwa siku kadhaa tujaonana.
Maisha iko sawa, kuendelea na kazi na kulima lima kidogo nyumbani. Yes.
Kazi iko poa Mtomo?
Kazi kwa mdomo ni kulima na kusaidia Wakenya kama hawa. Sawa sawa. Asante.
Daktari, naona leo uko na nguvu kabisa leo, tunajua tutadili na watu vizuri. Sasa daktari, kuna mambo ilikuwa imefanyika hapa before. Kuna wale vijana unawajua, ule Eddie na Sam ushadili na wao, umewasaidia mali kwingine kwingine, lakini bado kazi yao hujakamilisha. Na kuna msichana tu mwingine hapa, bibi ya huyu Prince, ule mwenye alisaidia ule mama kulipa zile pesa. Kuna kumbe alikuwa ameoa hapa na bibi yake ndio huyu hapa. Na kuna vitu alikuwa anataka kukuambia Linda. Linda, na ndio daktari mwenye ulikuwa unataka. So ningependa maybe ueleze daktari ungependa kusaidia vipi, ama utamueleza story yako and then from hapo atajua atakusaidia vipi before tuende kwa wale, ama unaona aje mami?
Iko sawa.
So unaweza muongelesha tu directly anakusikiza.
So daktari, ninaleta shida kwangu, naomba tu unisaidie niweze kusaidika. Tuko sawa? Sasa mimi daktari, nimekuwa na mume tulioana, tukapata mtoto wa miezi 9. Saa hii ako miezi 9. Bwanangu amekuwa anatoka tu kwa nyumba saa yote, hananya, yani ameingiwa tu na roho ya umalaya. Sijaelewa kitu chochote. Mtoto saa hii napeleka hosi kila siku, anagonjwa leo anahara, kesho anatapika, kesho kutwa asma. Yani nimechoka tu. Yeah.
Sasa hiyo nikiona ni mambo magumu, lakini unavyoongea hivi Oscario, mimi sijui bwanake ni nani.
Ndio daktari. Bwanake ndio huyu hapa, huyu Prince, huu ako side yako ya left.
Oh, ni ule mzee wa mandawa.
Ni wa madawa venye ulikuwa umesema.
Msichana, wewe nikikuangalia umeshikiwa mandawa na huyu mzee. Kama huyu ndio mzee ni bwana yako, yeye kila kitu anafanya lazima aeke mandawa mbele. Sawa sawa. Wewe umefungwa hujionei. Unaona? Hata Oscar hiyo shinda huyo mtoto ya kwenda hospitali, unajua hii mandawa watu wanaenda kuchukua iko na shida mbele. Mtu anachukua ndawa afunge biashara, lakini ndawa irudie
Narudia watoto.
watoto. Sasa huyu alifunika mbimbi, mbimbi asimuulize maswali ya kianyanya, yeye ananyanya anarudi kwa mbimbi, anarudi kwa mbimbi. Alafu hii pia ngono ya ku nje, alafu narudi na mbimbi, mnazaa mtoto, inaletanga mashetani, na huyo mtoto anazaliwa na ugonjwa mingi. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Hiyo ndo naweza sema.
So huyu Linda amefungwa?
Linda ndiye amefungwa. Amefungwa na huyu mzee. Hata mzee mwenyewe akai kama ni mtu wa mandawa, lakini ni mtu wa mandawa makubwa.
Na sababu daktari, unajua niliuliza huyu Linda alikuwa amesema ati babake alisaidia sana huyu kijana kugrow business zake despite kijana kutumia madawa kwa hizo biashara, lakini msichana anasema ni babake, baba huyu msichana ndo alisaidia huyu Prince kugrow hizo business zake. Sasa nikauliza huyu msichana, Ungependa daktari akikuja akusaidie vipi? Msichana ananiambia ati mimi Kenya tu nataka daktari anisaidie, ati nataka bwanangu arudi nyumbani. Unajua, nikajiuliza maswali mingi sana. Mimi Sam na Eddie tumeshikwa na mshtuko sana, tukashindwa. Kumbe ni madawa daktari.
Ndio ni madawa. Na msichana anakuambia amefungiwa macho. Anjielewi.
Kabisa kabisa.
Anjielewi. Lakini nitamsaidia akiwa tayari kusaidika. Sawa sawa. Na hao wengine huyu tulipea ni siku 10 ule msichana.
Ule msichana ulipea siku 10, lakini ile siku tu hawa Eddie walisema hawataki kudeal na yeye sasa, wanataka kudeal na mama yake kwanza, ndio waone kama ukideal na mama yake itapea msichana lesson, lakini ni kama msichana hakupata lesson.
Wacha ninguzie hiyo kindongo. Natumai msichana ametuma hiyo pesa.
Msichana hajatuma pesa.
Hajatuma?
Amekataa. Si amekataa ama kuna pesa ametumia?
Ameleta ujeuri kabisa, hata amenitukana.
Ameongea mbaya sana, ameongea vibaya.
Bado hajarudisha pesa.
Mbona hajarudisha? Haya, wacha hiyo muniachie. Sasa huyu Linda, mimi Oscario, unajua napenda watoto. Napenda kusaidia watoto. Sawa sawa. Na cha kwanza nitaanza na kumsaidia kama ako tayari. Unaweza muuliza kama ako tayari kusaidiwa, ndipo tumsaidie na tusaidie mtoto wake hapa watu wakiona.
Linda, nikuulize, uko tayari daktari akusaidie na akulinde ukuwe vizuri kabisa?
Nipo tayari
Uko tayari kabisa?
kabisa.
Daktari amesema ako tayari na ako shwari.
Haya, ninataka kujua kama ako na majina ya mtoto ama picha, ndio niweke ndawa hapo na nifungue mtoto, na kuanzia kesho asubuhi mtoto wake atakuwa sawa. Na nikimaliza hapo nitamfungua na mambo yake itakuwa sawa, na ananiambia kama kuna kazi nyingine anataka kunipea.
Kuna picha ya mtoi tu, at least daktari aiangalie na amlinde vizuri Miss Linda.
Niko na picha ya mtoto hapa kwa simu yangu.
Tapea daktari aangalie na iguze.
Sawa. Hii hapa.
Kumbe ni kandongo hivi.
Miezi 9.
Haya. Oscario, hii ni kupungwa. Kwa sababu unaona hata hii ngozi yake hayuko sawa. Ngozi yake hayuko sawa.
Ni red red.
Ni rende rende. Sasa wacha nimtengeneze. Wacha nimtengeneze. Haya. Mtoto wako sawa? Ni hiyo mandawa ilikuwa inamsumbua lakini imetoka. Sawa sawa. Hiyo mandawa imetoka. Haya.
Daktari umenisaidia. Daktari umenisaidia. Kama ni mume wangu alikuwa amefungwa, naomba umupe punishment asipate amani kwa hii maisha. Asante daktari.
Tulia msichana.
Asante.
Tulia msichana. Umeona natengeneza mtoto wako, kesho utanipigia simu au mpigie Oscario umwambie mtoto wako sawa. Ya pili nataka kumfungua. Sawa sawa.
Kufungua msichana macho.
Aone huo ni nani. Sawa sawa. Na before ni wamfungue macho, nataka tuwape ruhusa hawa watu wako kando yangu. Naona wamenyamaza. Waseme mbona wanafanya vitu wanafanya before niingie kwa upande wa pili wa kazi yangu tafadhali.
I think our maswali za kina Eddie na Sam zimeisha na wameni instruct, especially Sam na Eddie wameni instruct. Hawataki kuuliza maswali yoyote. Kitu wanataka, wamechoka na hii drama hii familia, na kitu wanataka ni mali yao irudishwe au ende zao, huyo ende zake. Hiyo ndio daktari.
Unajua siwezi kufanya kazi bila kuwasikiza pia. Pia mimi ni binadamu na pia mimi ni mzaa.
Mzazi.
Nataka niwasikize, nataka kuuliza maswali. Sawa sawa.
Sasa utauliza daktari.
Sawa sawa. Nataka kwanza na huyu mwanamke mjamzito. Nimwambie mami, nilikupea siku 10 haujakamilisha. Sawa sawa. Mbona hujakamilisha hiyo kitu tulikuwa tumesema? Tafadhali niulizie msichana. Umemaliza? Upewe watu pesa yao.
Si mlipewa ama mjapewa?
We mwenyewe umenitukana hapa, pesa umenirudishia saa ngapi?
Zile ziliko za hiyo mama.
Ona ujeuri wako bado.
Sasa pesa nitoe wapi? Daktari, mimi hakuna pali nitatoa pesa. Pesa nishatumia zishaisha.
Hiyo imetosha. Nataka tuniulize huyu mzee. Nini ilikuwa nia ya kumshikia msichana madawa?
Nia haswa ya kushikia msichana mandawa ilikuwa ni ngani?
Daktari, mi nia ya kushikia bibi yangu madawa, unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa na pesa sana na nilikuwa nataka kuongeza mke wa pili, na nikajua nikisema niongeze mke wa pili kabla sijamwambia akijua italeta shida. Sasa hiyo ndio ilikuwa njia ningetumia ndio at least nikae nao wote.
Wewe ulishakubali unatumia madawa. Oscario, mambo mzee ni hatari.
Ndio daktari. Ni hatari sana.
Unaona mtu ni mchawi lakini anakubali. Wengine unaonanga wanakataa.
Na wanakataa sio wachawi, lakini yeye ni mchawi kabisa hadi inabidi akubali.
Anakubali, amejikubali.
Juu haiwezi fichika.
Juu haiwezi fichika. Biashara zake zimenonga juu ya nini?
Juu uchawi.
Juu ya
Na baba ya Linda.
Sawa sawa. Huyu atakuja hapa.
Nani Linda?
Atakuja hapa nimshike mkono kidogo. Nifungue yeye. Na mambo yake itaanza kuwa sawa. Sawa sawa. Ndio tuende kwa upande wa pili tafadhali. Haya, utanipa mkono. Haya, sawa. Msichana ako sawa.
Sikiaje sasa naona tabasamu kidogo.
Nimesaidika ukweli.
Daktari.
Sasa msichana ako sawa. Sawa sawa. Na nataka kundili na sasa kesi ya hawa. Walisema siku 10, siku 10 zimepita. Sawa sawa. Na msichana ameniuzishia anataka huyu mzee pia akule kimboko, na mimi kama mimi pia daktari nimemuona na kimboko ndio itafanya hiyo mashetani yake awache kuitumia. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Sasa nitaongea na wao tena. Sawa sawa. Mzee,
Ndio daktari.
uko na option mbili.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Upingie msichana magoti hapa, umkumbali na ukumbali mtoto wako na ukumbali makosa yako, ama nifanyie kazi yenye amenipea. Sawa sawa.
Nakusikia daktari.
Haya, msichana mwingine mwenye ako na mimba, uko na option mbili, tumia hawa wazee mali yao, ama nifanye kazi wenyewe wamenipea.
Kuna mali nitawapea.
Wewe hujasikia mimi daktari amesema?
Semaje? Na bro, daktari anasema upige magoti uombe mke wako msamaha. Najua wewe ni mwanaume, maybe unafeel aibu ama nini. Utapiga magoti ama utaface punishment?
Na hilo nalo kwa daktari, hilo mimi ningependa kupingana nalo kwa sababu mimi kama mwanaume siwezi pigia mwanamke magoti. Yeye kama ataamua kufanya kile ataamua kufanya, afanye. Lakini kupigia mwanamke magoti hilo kwangu ni ngumu. Yeah.
Na wewe kurudisha pesa?
Nitoe wapi? Pesa nishatumia, nishajenga nayo, nishanunua magari. Kuna pesa nawarudishia.
Umenunua hadi magari.
Oscar, ningependa kupea Prince ushauri. Bwana Prince, usiseme kwamba huwezi kupigia mwanamke magoti. Jambo kuomba msamaha tu peke yake ni muhimu sana. Mwenyewe umekubali makosa, kuomba msamaha inakushinda vipi?
Siwezi kupigia mwanamke magoti mimi. Kwa hilo siwezi.
Ni busara kwako pia.
Acha nikwambie kitu moja Prince. Unajua siku zote kichwa huwa kinaona kinaweza kikasurvive bila shingo. Na shingo huwa linaona linaweza likasurvive bila kichwa. But hivyo vitu viwili vyote vina maana.
Vinahitajiana.
Wewe uombe bibi yako msamaha ama daktari afanye kazi yake. Na mimi hata ningependa sana daktari afanye kazi yake sababu wewe ulitudharau sana ukaona ni kama sisi hatufai, sisi ni maskini. Eh? Wewe unaweza chochote kile. Now see yourself. Mwanamke mrembo kama huyu mpaka ako na mtoto, wewe tu na akili zako timamu unatembea nje ukizunguka ukipeleka magonjwa kwa nyumba. Hata huna huruma kwa huyu mtoto. Huna huruma.
Mimi ni mwanaume bro. Eh? Mimi ni mwanaume. Mwanaume kuwa na bibi wanne ama watatu, hilo sio geni kwangu. Na mimi si wa kwanza.
Sasa mi swali sio geni, imekufikisha wapi?
Advice pelekea wazazi wenu, sawa? Advice mpelekea wazazi wenu. Hakuna mwanaume mwenye anaweza pigia mwanamke magoti. Wewe ushai. Sema unataka huyu msichana amejibleach.
Tuache matusi. Mimi ni mzee, mnionyeshe tu heshima kindongo tafadhali. Na usitusi mwenzako. Sawa sawa. Tunje hapa kwa matusi, tumekuja kusuluhisha kama watu wazima. Huyu ambe ombe msamaha, msichana ape vijana kitu yao na hii mambo iishe.
Kila mtu aishi maisha yake.
Kila mtu aishi maisha. Ni kitu hivyo, hakuna haja ya matusi. Sawa sawa. Mara ya mwisho sikali nauliza. Mzee utapigia msichana magoti ombe msamaha kwa kumpitisha kwa majaribu mengi, na msichana utarudishia vijana mali yao? Hiyo ndio swali nataka kujua.
Hakuna mali mnapata. Hakuna mali daktari, mimi sina mali yenye ilibaki, pesa nimebakisha ni ya kulea mtoto wangu mwenye nitazaa. Mimi sina pesa ingine ya kupeana watu maskini wenye hawajiwezi.
Sasa nani unaita maskini hapa? Mimi na Edi ndio maskini.
Si ndio? Si mnadai pesa?
Haya, sisi tulikuwa tunakufadhili basi zilikuwa zinatoka wapi kama sisi maskini?
Mnadai pesa? Kufadhili nani? Kufadhili nani?
Wewe.
Na ulikuwa unashika watu shingo ndio uwatolee pesa, wakupee pesa.
Wapi na wapi? Pesa zangu wewe na mama yako mmekula pesa zangu na hakuna kitu nimefaidi.
Juu daktari unaona venye
Oscario, wacha daktari afanye kazi yake.
daktari unaona venye huyu Sam alikuwa anasema bibi alikuwa anamdanganya naenda Dubai, Sam ana facilitate. Eddie pia amefanya vitu mingi sana. Kuna stori zingine hata alisema hawezi ziweka kwa limelight juu itakuwa ni kana anatuhumu mwanamke uchi. Amesaidia huyu mwanamke sana yeye na mama yake venye tu hataki kutangaza.
Nakubali ni vizuri mtu asianike kila kitu kwa mtandao. Ile ingine najua pia ile mambo ya ndoa ingine unaficha, unanyamazia tu. Na kwa sababu naona kuna pale tunaenda, ningeomba hao watu waniruhusu nifanye mambo yangu. Sawa sawa.
Sasa Sam, umeruhusu daktari afanye mambo yake na ungependa hawa watu wapewe punishment.
Oscario, mimi huyu mwanamke nimejaribu kuongea na yeye, bado tu anakaidi kitu tu ni matusi matusi. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, sitaki matusi. Daktari, nakuomba tufanye kazi yako, sitaki kukupea maagizo. Hivyo tu.
Na wewe Mr. Ed, tufanyaje?
Mimi naomba daktari afanye kazi yake, sababu hapa ni kiburi kinaendelea na sio picture mzuri mimi kama mwanaume kushinda nimebishana na mwanamke. Oscario, nimespend a lot of money kwa hii familia sana, pesa mingi. From the time nijue huyu mwanamke nimespend a lot of money. Mimi nataka tu daktari afanye kazi yake, na hata ningependa sana huyu msichana ni kama dadangu na ninamfeel. The way I'm fighting for my marriage, ningepata huyu mwanamke, hii mimba ni yangu, ningemchukua nimuoe. The same same huyu ako hapa hivi analia, huyu mwanamume amemfanyia vitu kama hivyo. Daktari ape huyu mwanamume punishment, ndio a learn lesson. Yes.
Husband wako Prince apewe kiboko.
Apewe punishment. Yeah.
Sawa daktari. Sasa wewe ndio utatuambia venye tuta proceed. Sam na Eddie wamesema waweze kufunza kazi.
Aya, mimi nitaanza.